Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu aliomba jana na leo anasema anatamani kuomba tena. Sasa simama uombe tena tuanze kipindi rafiki. Ngoja nikuwekee vizuri. Rafiki huyu anaitwa Daniel. Naye anasema anapenda sana kuomba kila siku, lakini leo nampatia nafasi hii ili aombe, halafu tena kesho tutakuwa na mtoto mwingine. Na wewe hapo endelea kutuombea pia ili Mungu ajalie katika kipindi hiki. Haya, njoo mwanangu. Kwanza najua kukubeba. Hivi sina nguvu. Haya. Toa sauti kabisa, kuomba kwa nguvu kabisa. Omba.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, ndiye mfalme wa amani, tusaidie tunapofungua kipindi kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Hai, nasikia raha kubeba watoto wazuri kama wewe wanaojua kuomba. Hata leo nimefurahi, umependeza rafiki yangu. Kiatu chako kinang'aa. Sema asante.
Asante.
Haya. Rafiki zangu wengine sasa njooni wote hapa tuketi pamoja. Chagua mahali pa kukaa. Chagua mahali pa kukaa. Chagua. Chagua. Kaa, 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 kaa. Kule Tanga hamjambo. Mungu ni mwema. Kaeni, kaeni. Tunaendelea na masomo yetu yanasema maamuzi yangu furaha yangu hapa Kahama. Leo natamani tuangalie somo zuri juu ya uchaguzi. Uchaguzi jangwani. Uchaguzi jangwani. Nilipoangalia watoto hawa nimegundua kila mmoja kama wewe na huyu hapa na wewe na wewe na wewe, kila mmoja amependeza. Umechagua nguo ya kuvaa, mwingine amechagua mahali pa kukaa, mwingine amechagua leo ale nini. Lakini uchaguzi jangwani. Mungu ametupatia uwezo wa kuchagua. Uwezo wa kuchagua. Unachagua nguo, unachagua chakula, unachagua mahali pa kukaa, unachagua nini kingine unachopenda. Hey, nimeuliza unataka kukaa wapi? Rafiki amechagua pale. Umenyimwa fursa. Zile fursa ulizonyimwa mojawapo, huwezi kuchagua mzazi. Eti mimi nataka nizaliwe na Uncle B. Hakuna uwezo wa kuchagua uzaliwe na nani. Wewe hiyo nafasi hujapewa. Huwezi kuchagua mama yako. Na ndio maana ukikuta baba yako ana chongo unaridhika. Ukikuta baba yako kilema unaridhika. Ukikuta nyumbani labda mama mkimya unaridhika. Lakini pia huwezi kuchagua ndugu wa kuzaliwa pamoja. Yaani eti mama unizae mimi kwanza alafu mwenzangu afuate. Huwezi. Kama ni hivyo umenyimwa fursa hizo, wewe unakubali matokeo. Mungu mwenyewe ndiye anayeshikilia. Lakini tuna uwezo wa kuchagua marafiki. Hebu angalia walivyokaa. Hawa wawili wamechagua wakaeje, na hawa wakae hivi, na hawa wakae hivi, na hawa watatu. Rafiki yule amechagua kae peke yake. Tunaweza kuchagua marafiki wa kukaa nao, wa kucheza nao, wa kuimba nao. Mithali 18 fungu la 24. Nani anakwenda kusoma? Nani yuko tayari kusoma? Naam, soma.
Nasema ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Unapojifanyia marafiki wengi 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 wengi, hao wanakuja kukuathiri wewe. Mimi ningetamani hili fungu nilisome kwa mtindo mwingine, kwa version nyingine. Nimeandika Biblia nyingine leo mafungu haya. Biblia yangu nimeita Toleo la Jangwani. Kitabu hicho hicho inasema mtu wa marafiki wengi anaweza kuangamia, lakini yupo anayeshikamana na mtu kwa ukaribu zaidi kuliko ndugu. Kadri unavyofanya marafiki wengi, waweza kukuangamiza. Nalisoma tena fungu hili kwa lugha nyingine, waweza kuona hapo kuna marafiki wanaoangamiziana, lakini rafiki wa kweli hushikamana na mtu kuliko ndugu. Marafiki huja na marafiki huenda, lakini rafiki wa kweli hukaa. Mtu mmoja alisema katika usemi, anasema samaki mmoja wakioza wote wanaoza. Kumbe mtu mmoja katika marafiki anaweza kutambulisha ubaya na ubovu na wakaonekana marafiki zako wote hawaeleweki. Lakini pia mwingine anasema nionyeshe rafiki yako. Rafiki yako nani? Ukinionyesha rafiki yako nitajua tabia yako wewe ukoje. Na kwa kuwa una marafiki wengi waweza kuwa na changamoto nyingi, maana tabia zako zimebadilika. Unajua, ninapozungumza juu ya tabia, nazungumza vazi, muonekano unavyokuwa. Ona watoto hao kama unaweza kuwaona wanavyokaa, wanafurahia huko mitaani kucheza, wameshika vibunduki vyao, wanatishiana, wao ndio marafiki wanacheza nao. Kitabu cha Wakorinto 13 fungu la 33, tusome rafiki. Nani anasoma? Aha, yasoma rafiki.
Nalo linasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
Wakorinto 13:33.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote watakatifu.
Asante rafiki. Mungu sio Mungu wa machafuko. Haya, kama tunaweza kuona pia na sisi tusome Wakorinto wa kwanza 13:33 inasema
Msidanganyike.
msidanganywe, marafiki wabaya huharibu tabia
njema.
Sasa tunaposema tabia njema, huo ni mwenendo, huo ni namna ambavyo wewe unaishi, unavyochangamana, unavyozungumza, na baadaye hata wengine hubadilika hata mwondoko kwa sababu ya tabia zao, wanavyozungumza na wengine, wanavyohusiana, wanavyotenda. Nampenda sana Jonathan. Jonathan anaelezwa katika Biblia aliamua kwa moyo wa dhati kuwa na urafiki na Daudi, kiasi cha kwamba akachagua kuwa kinyume cha baba yake mwenyewe, kwa sababu baba wa Jonathan alitaka kumuua Daudi. Daudi akasema, nitakuwa na kuibia siri, sikubali wewe hata siku moja ufe. Huo ni urafiki wa kweli. Nakupa kazi, nenda kasome zaidi. Lakini tena hata kama tunamwamini Mungu, tunasoma neno, lakini tukiwa na marafiki wabaya wanaweza kutukumba. Narudia, hata kama wewe kila siku unakuja kanisani, unanisikia? Kama kila siku unakuja kanisani, unasoma neno la Mungu, unaimba, lakini una marafiki wabaya, wanaweza kukuathiri na kukuharibu. Nimegundua rafiki huyu hapa aliyekaa, Daniel, anamuita mtu akiwa hapa, amemuona rafiki yake peke yake na mawazo yamehama. Haya, muite. Anaitwa nani? Rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa
Haya, njoo. Huyo rafiki mmoja tu, mruhusu aje hapa mbele. Anaitwa nani?
Anania.
Anania. Anania ni rafiki wa Daniel, na sasa nenda mkae hapo kama marafiki ili aweze kutulia, kujifunza, kusikiliza. Haya, naomba. Rafiki zangu, je, wasiomjua Mungu tabia zao kama hazieleweki, tufanyeje? Tukae nao, tucheze nao. Mfano mzuri, Yesu alikaa na wadhambi, akazungumza nao, akala nao, wengine wakamwosha miguu, wengine walikuwa wamepanda, kama mmoja anaitwa Zakayo, alipanda juu ya mti kumtafuta kumuona Yesu, akakaa pamoja naye. Sasa sikiliza, Anania na Dani, sikilizeni. Yesu anataka tukae hata na hao walio wabaya, lakini tusikubali watubadilishe, wasituteke, wasitufunze tabia mbaya. Rafiki, tutumie muda kutenda Na kuwaambia habari njema, waishi kama Mungu anavyotaka. Tuende nao kanisani, tuje nao hapa, tucheze nao, tusome nao neno. Unajua, ukichagua kuwa na rafiki mwema itakusaidia na zaidi sana itakuvusha katika jangwa. Marafiki wabaya tunawajuaje? Marafiki wabaya unawajuaje? Hebu niambie, unamjuaje rafiki mbaya? Hana tabia nzuri. Anakuwa na tabia gani?
Ana tabia mbaya.
Kama ipi?
Haheshimu wazazi.
Ehe.
Hafanyi kazi ambazo anaambiwa.
Ehe.
Anatoroka shule.
Ehe. Hebu tazama katika picha.
Anasema uongo.
Anasema uongo. Hebu tazama hao katika picha, hao watoto wameondoka nyumbani, wamewaaga wazazi na wamekwenda kucheza mchezo wao. Wanasimama na kupanda kwenye miti mirefu na kutembea, wanasikia raha na furaha. Huku nyumbani wazazi hawana taarifa. Kuna watoto wengine hutoka nyumbani mapema na kucheza na rafiki zao, halafu wanaenda mbali mpaka usiku inafika saa 2 wanarudi wakiwa wamechafuka, wengine wana vidonda. Anasema watoto wenye tabia mbaya kama hawasiheshimu wazazi, hao sio wazuri kumbe. Hey. Rafiki, hebu njoo rafiki mmoja hapa, anakuja rafiki hapa jukwaani leo. Ah, kumbe uko hapa. Sasa huyu rafiki, hebu simama hapo mbele. Na kila, sogea kwangu kidogo, rudi nyuma kidogo. Na kila mmoja wenu hapa atapita mbele na kuamua kumfundisha tabia mpya, na yeye ataipokea akidhani ni rafiki mwema. Kwa hivyo ukienda pale mbele, fika tabasamu, chagua wapi uchovye, halafu mfundishe tabia hiyo. Simama wa kwanza aliye tayari, mmoja mmoja. Fika, chagua. Fika, subiri. Unajua, unapojichanganya na watoto wengine, unajichanganya kisha unachukua tabia yao, wanakufundisha. Sasa una uhuru wa kuchovya, halafu mpake tabia unayotaka. Chagua, shika kopo. Amemchagulia tabia ya uongo, anamfundisha chovya na mpake. Amesema anachagua uwe mwongo. Amemfundisha tabia, ameivaa, anaenda zake. Anakuja mwingine tena, anakuja mwingine, njoo, njoo mwanangu, njoo. Chagua tabia unataka kumfundisha na kumpaka, kumharibu. Yeye amechagua tabia ya uzembe, uvivu. Anasema mimi nakwambia hakuna haja ya kufanya kazi nyumbani, chovya. Mwingine aje tena, anampaka, chagua pa kupaka. Anaamua kumchafua, naye anapokea tabia hiyo kwa huzuni. Mwingine naye anakuja, anaondoka. Tunavyojichanganya na watoto, twabeba tabia mbaya kwa sababu wao. Chagua. Anachagua kumchafua kwa tabia nyingine, mpake kabisa kwa nguvu. Anamfundisha naye anamfundisha nini huo? Ni uongo. Anaondoka zake. Mwingine anakuja, njoni wote, piteni. Pita, pita, chagua, chagua, chagua. Naye anasema nitamchafua kwa tabia hii. Na vivyo hivyo tunavyojichanganya na watoto wengine, tabia zetu zinazidi kubadilika. Ulikuwa huvuti bangi, unavuta bangi. Ulikuwa huvuti sigara, unavuta sigara, kwa sababu tu umeamua kujichafua mwenyewe kwa kujichanganya na watoto wenye tabia mbaya. Lakini ninachopenda rafiki zangu, pamoja na kuchafuka, Yesu ni rafiki, bado atakuja na kukupokea. Hata wakati umechafuka, yeye yupo tayari kukupokea, anaweza kukubadilisha. Chukua mambo mangapi? Tulia tu mwanangu, relax. Mambo mangapi? Chagua kukaa na marafiki wanaompenda Mungu. 2, ukiwa katikati ya marafiki waovu, mfunue kwao Yesu. Mwisho, rafiki namba 1 ni Yesu. Yeye yuko tayari kukupokea.
Wito wangu rafiki zangu, kama wazazi wanaanza kukuambia hatukuelewi, mtoto mvivu, mzembe, unadondosha vitu, unachelewa, sikia, rudi kwa Yesu, mwambie akubadilishe. Nalipenda fungu hili na waache watoto nalo. Fungu hili, je, mnaliona? Mwanangu, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wenye dhambi wakikushawishi, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Turudie wote, wewe usikubali, wewe usikubali. Ng'ombe, twende tena. Nataka nirudie watoto wasikilize. Mwanangu, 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 wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Sema, wewe usikubali. Mwanangu, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Bwana wabariki. Twendeni watoto sasa, tuchague marafiki bora.